Anaweza akazuia wizi, akapambana na mwizi, lakini CCM na serikali yao imewafanya hao mapolisi, huyo afande na nyota zake ni vibaka wa uchaguzi hawa, kipindi cha uchaguzi. Uongo kweli? Kwani hawaibi uchaguzi? Mimi nasema hivyo nina ushahidi kwamba askari polisi ni vibaka wa uchaguzi kwenye taifa hili. Mimi niligombea udiwani kata ya Berege hapo Mpwapwa hapo, nimeshinda ule uchaguzi, wamekuja hao mapolisi, tena sio wa Mpwapwa wala wa Kongwa, waliagiza wengine mpaka Dodoma, walikuja field force pale, walipiga mabomu pale Berege mpaka mbwa walihama kijiji. Sasa tuendelee kushiriki uchaguzi wa namna hiyo? Tuendelee kushiriki uchaguzi wa namna hiyo? Sisi ni kenge. Unajua kenge huwa haamini mpaka aone damu. Si mnajua? Hata kama unapiga na mawe yeye akimbii, anasubiri damu ndio ashtuke. Sasa sisi Chadema tumesema hakuna namna tutakubali tushiriki kwenye uchaguzi wa namna hii mwaka huu. Na njia pekee ambayo na nyinyi watu wa Mlali mnapaswa kufanya mwaka huu, kila mmoja abaki na kura yake nyumbani. Si ndio? Kila mmoja abaki na nini? Abaki na kura yake nyumbani. Ukifanya jaribio lolote la kudhani utaenda kwenye kituo cha kura ukapige kura, hilo ndio kosa utakalokuwa umelifanya. Ukiona umeenda kushika karatasi ya kura, maana yake umeshaibiwa. Hakuna namna utakachokitaka ukikiingiza kwenye sanduku la kura kitatokea. Haipo. Hatuendi kupiga kura, na sio tu hatuendi kupiga kura, hatuendi kuruhusu yoyote aingie kwenye zoezi hilo. Huo ndio ujumbe wa Chadema, huo ndio ujumbe ambao tunatamani watu wa Mlali mtuunge mkono. Wangapi mnaunga mkono operation hii ya no reforms no election? Hebu nyosheni mikono juu tuwaone. Peoples, peoples. Hapa Mlali ni nyumbani. Tutarudi siku nyingine kuja kuzungumza na vijana wa Mlali. Nimefurahi sana kuwaona watu wa Mlali mko wengi na vijana wengi sana mpo hapa. Sisi vijana, Mwalimu Nyerere alisema taifa hili linahitaji vijana jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Mtoto wa Ndugai hana shida yoyote, kwa sababu wao wanatumia kodi zenu na wanawatumia nyinyi kuendelea kuwa na maisha mazuri. Kwa sisi ambao hatuna uhakika wa chochote, tunapaswa kuwapinga watu hawa waliojimilikisha kila kitu kwenye taifa letu. Mara baada ya kusema hayo, makamu mwenyekiti, karibu sana uzungumze na watu wa Mlali, watu wema sana wa Mlali ambao leo wameona ibada yao waje waifanyie kwenye mkutano wa Chadema. Leo ni Jumapili, lakini mmejitokeza kwa wingi kuja kuisikiliza Chadema. Peoples, peoples.